Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nilete neno la Mungu tena, na somo langu la leo ni uhakika na kile ulichokibeba. Kuna watu ambao hawajakuwa na uhakika na yule Mungu ambaye wamembeba. Sasa somo langu la leo ni kwamba je, una uhakika na kile umekibeba? Una uhakika na Yesu wako ambaye umembeba, aliyekutoa kwenye ulevi, aliyekutoa kwenye uzinzi na usherati? Je, una uhakika naye? Unamwamini? Bwana Yesu asifiwe. Imekupasa uwe na uhakika na kile ambacho umekibeba, uwe na uhakika na Kristo ambaye umembeba, kwa sababu kuna tufani, kuna pepo na kuna mawimbi. Ili usizame, lazima uwe na uhakika na Yesu wako ambaye umembeba. Lakini ukiwa hujakuwa na uhakika, pepo zitakupeperusha na tufani pia zitakufanya uzame na Ukristo ambao uko nao. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kila amwaminie anao huo uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ndio huu wa kujua we Mungu wa pekee na Kristo uliyemtuma, wa kujua we Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumjua Kristo, baada ya kumjua Mungu na Kristo, umemwamini Mungu wa pekee pamoja na Kristo ambaye Mungu amemtuma, umeokoka, umepita kutoka mautini, umeingia uzimani. Yaani umeachana na dhambi ya kale yamepita. Umempokea Kristo kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo, unatakiwa uanze kuishi maisha mengine safi au maisha mengine takatifu. Sasa Yesu akiwa ndani yako na ukiwa ndani ya Kristo, basi maisha yako yatakuwa vizuri. Lakini kuna watu hawajakuwa na uhakika na huyu Kristo ambaye yuko ndani yao. Na unatakiwa uwe na uhakika na Kristo ambaye yuko ndani yako, Kristo ambaye amekufanya uishi maisha hayo, kwa sababu Kristo ndiye aliyekutoa kwenye ulevi, Kristo ndiye aliyekutoa kwenye uzinzi, Kristo ndiye aliyekutoa kwenye ushirikina. Iweje leo ukose kumwamini kwa sababu ya mashutumu ya watu, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanakuzonga kwenye maisha yako? Ujue kwamba tufani zipo, lakini lazima uwe na uhakika na kile ulichokibeba. Lazima uwe na uhakika na Mungu wako. Mawimbi yapo, lakini uwe na uhakika na Kristo aliyekutoa kwenye giza nene, aliyekutoa kwenye ushirikina, aliyekutoa kwenye wizi na uongo, aliyekutoa kwenye mazingira ambayo hayakuwa yanafaa. Lazima uwe na uhakika na yule uliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uhakika na Kristo, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yuko anayekutia nguvu ya kusimama, yuko anayekutia nguvu ya kusonga mbele, yuko. Ndio maana unampata mtu anaweza kwa sababu yuko anayemwezesha. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kufundisha ni yeye anayemtia nguvu, kuhubiri ni yeye anayemtia nguvu, kutenda mambo ya miujiza, maajabu na ishara nyingi ni yeye anayemtia nguvu. Ndio maana anakiri nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu kama hayuko anayekutia nguvu huwezi kuyafanya yale unaoweza kuyafanya. Lakini utakapomwamini Kristo kwamba yeye ndiye anayekutia nguvu, hata mawimbi yakitokea huwezi kuzama ndani ya maji. Mawimbi yakitokea huwezi kuzama ndani ya maji, huwezi kuzama kwenye mito, huwezi kuzama kwenye bahari. Maji hayawezi kukuharakisha wala mito, kwa sababu Kristo aliye ndani yako umemwamini na una uhakika na yeye kwamba huwezi kuzama ukiwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna vijana watatu ambao napenda sana historia yao. Napenda sana vile maisha waliokuwa wakikaa. Walikuwa na uhakika na kile walichokibeba. Kwenye kitabu cha Danieli 3 kuanzia 8, kuna wakati ambapo kuna mfalme Nebukadreza aliamuru watu wote wa taifa lake. Akawaamuru, akawaambia, alitengeneza sanamu yake ili watu wafanye ibada juu ya sanamu, wamfanyie ibada sanamu yake ya dhahabu. Wakati ule Babeli ilikuwa ni superpower. Walikuwa wameteka mateka Wayahudi, wamewafanya kuwa watumwa wao. Kwa hivyo kuna baadhi ya Wayahudi walikuwa katika nchi ya Babeli. Sasa wakati ule mfalme Nebukadreza akawa ametengeneza sanamu yake ya dhahabu. Alafu akaamuru watu, akawaambia watu waangukie ile sanamu. Sikiliza. Na kila mtu, Biblia inasema hivi, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme uliyetoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuri ya moto uwakao. Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaka na Abednego, watu hawa e mfalme hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaka na Abednego. Basi wakaletwa, wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaka na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaka na Abednego Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo Shadraka, Meshaki na Abednego waliyazungumza kwa sababu ya uhakika wa Mungu wao. Walikuwa na uhakika na kile kitu walichokibeba. Mfalme Nebukadreza aliamuru watu wote waweze kuinama na kuanguka na kuisujudia sanamu, yani Mungu wake. Lakini wengine walisujudia. Vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Kitu walichokataa nacho ni kwamba kwa Mungu hakuna wengi wape. Wengi kwa sababu ni wengi wameinama na kusujudu wakubaliwe. Kwa Mungu hakuko hivyo. Kwa Mungu ni imani yako ndiyo itakao kuponya. Imani yako ndiyo itakao kusimamisha. Ndio maana kama umegundua utakuja kumuona Yesu alikuwa anaponya watu kwa imani. Anamwangalia mtu asili yake alivyo, akimwangalia anamkazia macho, alafu anamwambia inuka uende zako, maana imani yako imekuponya. Kumbuka Bartimayo pia baada ya kuwa amezuiliwa, lakini akasema, akatia bidii na kuendelea kupiga kelele. Alipoendelea kupiga kelele, Yesu akasikia sauti yake akisema, mwana wa Daudi ni rehemu. Baadaye akamwangalia akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka nione. Akamwambia, imani yako imekuponya. Kitu Mungu anachokiangalia kwenye ufalme wake ni imani yako. Kwa hivyo wengi walipoinamia sanamu, waliinamia sanamu kwa sababu mfalme ameamuru hivyo. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, hatutaitumikia sanamu yako ulioiweka mbele yako, wala hatutaisujudia, wala hatutaitumikia, kwa sababu tunaye Mungu wa haki tunayemtumikia, aliyezifanya mbingu, aliyezifanya nchi na bahari, na vyote vilivyomo ni mali na ni kazi ya mikono yake. Kwa hivyo tunaye Mungu, na huyo Mungu asipotuokoa na mikono yako, basi hatuwezi kuendelea kusujudia sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaanza kuona kwamba Shadraka na Meshaki na Abednego kama wasingelikuwa na uhakika na Mungu wao, wasingejaribu kuongea maneno haya mbele ya mfalme. Lakini kwa sababu wana uhakika na Mungu wao wanayemwabudu, ana nguvu zaidi ya vyovyote vilivyomo, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama yeye, na ni Mungu mwenye nguvu nyingi sana, hafananishwi na kitu chochote. Kwa hivyo wakajua hii sanamu sio kitu mbele za Bwana, wakajua hii dhahabu sio kitu mbele za Bwana kuliko kile kitu walichokibeba. Wanamwabudu Mungu wa haki. Wakasema, mfalme, haina haja tupige kelele au tushauriane shauriane au tukwambie wacha tujite kama mkutano. Hapana, tuna uhakika na kile tunachokiabudu. Kwa hivyo hatutaitumikia sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wengi wameokoka, lakini hawana uhakika na Yesu wao. Wakati wanapopatwa na majaribu, hawamwangalii na kumtegemea Kristo wao waliombeba. Wanaposema Bwana Yesu asifiwe, baadaye wanapojaribiwa hawamkumbuki Bwana wao, ya kwamba kuna Mungu yuko ndani yao, kuna Kristo yuko ndani yao, ya kwamba huyo Kristo ndiye anayelinda maisha yao. Biblia inasema ya kwamba Kristo akiwa ndani yako, wewe ukiwa ndani yake, ukiomba jambo lolote kwa jina lake utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta watu wanapojaribiwa wanakuwa na upungufu wa imani, wanakosa kumwamini Mungu wao wanayemwabudu usiku na mchana, wanaanza kuwa na hofu nyingi. Biblia inasema ya kwamba chanzo cha imani ni kusikia.
Na kusikia kunaletwa na neno la Kristo. Lakini ujue pia chanzo cha hofu ni kusikia. Ni kusikia. Ukitaka upate hofu, sikiliza maneno ya kukuvunja moyo wakati unapitia matatizo au unapitia mtihani. Hofu itakapokuingia utakosa ushindi. Lakini maneno ya imani chanzo chake ni kusikia. Amen. Imani chanzo chake ni kusikia, na ni kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo ikiwa imani chanzo chake ni kusikia, hofu pia chanzo chake ni kusikia maneno ya kishetani ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu watatu, vijana watatu, na wapenda sana, napenda historia yao, ya kwamba baada ya kutishiwa wao waliendelea kuwa na msimamo wao. Hawakubadilika badilika kwenda huku wala huku. Waliendelea kusimama wakisema Yesu ni Bwana, na Yesu ni Bwana kwa njia hii. Umjue Mungu wa kweli, umjue Mungu wa pekee na wa kweli, na Kristo aliyemtuma. Umeokoka, umepita kutoka mautini, umeingia uzimani, na njia za haki zina yeye peke yake, bali wote wamwaminio aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo mtoto wa Mungu akiwa babako ni Mungu, matumaini yote ni Mungu. Mungu hawezi kukuacha ukapotea. Na hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani. Sasa Shadraka na Meshaki na Abednego wakamwambia waziwazi mfalme, mfalme, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Walimwambia waziwazi ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na mikono yako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na mikono ya wachawi na waganga wa kienyeji. Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na mikono ya kansa, na mikono yote ya kila magonjwa ya kila namna, na mikono yote ya maradhi, na mikono yote ya giza ambayo shetani wanashikilia watu wa Kristo. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego akamwambia waziwazi mfalme, haina haja tujiite mkutano mahali tukaanze kushauriana na Meshach au Shadrach au Abednego. Haina haja tushauriane eti na Abednego au Shadrach au Meshach. Tunakuambia waziwazi hadharani ya kwamba tunaye Mungu mwenye uwezo wa kutuokoa na tanuru yako ya moto. Biblia inasema ya kwamba ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, Akainuka kwa haraka akanena, akauambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anashangaa, anauliza mawaziri na maamiri, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa? Mbona naona maajabu? Yaani watu wanatembea hali wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, alafu kuna mmoja ambaye ni wanne anakaa kama mwana wa miungu, wanatembea katikati ya moto. Ukitaka Mungu akutumie malaika, wewe ambaye umeokoka, lazima uwe na uhakika na Mungu wako. Uwe na uhakika na Mungu wako. Ukitaka Mungu akuagizie malaika wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa tatizo lolote, lazima uriski maisha yako kwa ajili ya Kristo. Inaonekana kama una riski, lakini katika hali ya kuriski ndio Mungu atatuma msaidizi, kwa sababu yale mambo yasiyowezekana ndio Mungu anaingilia kati. Lakini mambo unayoyaweza wewe, Mungu hawezi kuingilia kati kwa sababu unayaweza. Ndio maana Mungu akajua hawa watu madamu wameniamini na wamenitetea jina langu, basi nitatuma malaika na huyo malaika atazima makali ya moto yasidhuru mili yao wala suruali zao. Nebukadneza akashangaa akasema, basi ikiwa huyu Mungu wenu ndiye mliokuwa mnamtetea, basi hakuna kizuizi chochote kuanzia leo, na mtu yeyote atakayepatikana anazungumza vibaya kuhusu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, mtu huyo atauliwa na atachukuliwa mashtaka makali sana. Sasa ukitaka kwenye familia yenu mahali umetokea, kuna watu hawajaokoka, ni wewe tu ndio umeokoka. Ili watu waamini kwamba Mungu wako anaweza, lazima upitie haya, na lazima uonyeshe Mungu wako anaweza kwa imani ulio nayo, kwa kuwa na uhakika na Kristo uliyembeba, kwa kuwa na uhakika na Mungu wako uliyembeba, kwa sababu lazima utakutana na tufani nyingi kutoka kwenye mazingira ya familia yenu. Mama hajaokoka, baba hajaokoka, mawifi hawajaokoka, mavya hajaokoka, bavya hajaokoka, bosi wako hajaokoka, jirani yako hajaokoka, rafiki yako hajaokoka. Lakini lazima waamini kile ulichokibeba kwamba kina nguvu kuliko maneno yao, kina nguvu kuliko miungu yao, kina nguvu kuliko kile wanachokiamini. Ni lazima uonyeshe mfano wewe kwanza. Amen. Kwa hivyo usiwaze ukiokoka Ukristo wako utakuwa rahisi. Mungu ile aingilie vita yako, aingilie vita yako, lazima na uonyeshe kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu Mungu niliyembeba. Mfano wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndio maana unakuja kuona Danieli amechaguliwa, amekuwa mkuu pamoja na wengine, wakaanza kumpiga vita. Acha nikusome hapo Danieli 6. Danieli 6, kuna story moja nzuri sana ya kupendeza. Unaona mashujaa wa imani, mashujaa wa imani kama kina Danieli, kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wana uhakika na yule Mungu anayemwabudu. Nazungumza hivi kwa sababu kuna watu hawamwamini yule Mungu anayemwabudu. Wanamwabudu kwa sababu ndio desturi ya Wakristo kwenda kanisani, hivyo tu. Lakini wakati wa shida wanatoa machozi sana, hawaendelee kumwamini na kumhusisha Mungu ambaye yuko ndani yao. Sasa ukiwa umeokoka, ujue Kristo anaishi ndani yako, na huyo Kristo ndiye anayestahili kuongoza maisha yako, na huyo Kristo ndiye anayestahili kukusaidia wewe jinsi ya kusurvive kwenye hii dunia, Na huyo Kristo ndiye anayestahili kukufundisha njia za haki, jinsi ya kusurvive na kuishi kwenye dunia, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Ukumbuke wakati umeokoka, ulimwengu utakuchukia, hautakubeba kama vile Mungu anavyokubeba. Sasa tufani ndio hizo na mawimbi ndio hayo. Na ujue kwa sababu we ni mti ambao una matunda ya Kristo, ujiandae kupurwa mawe. Ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. So Danieli 6 kuanzia 1, Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Unaanza kuona kwamba kumbe kile ulichokibeba ndio sababu ya vita yako. Danieli kwa sababu alikuwa na roho bora, mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme, na hapo ndo vita ikaanza. Mawaziri wakaanza kusikia wivu, maamiri wakaanza kusikia wivu, wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri moja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Na watu wao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki kinanipendeza sana kwa habari za Danieli. Danieli alikuwa na wafanyakazi wenzake. Mfalme alikuwa amejichagulia ili asipate hasara. Sasa kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, mfalme akaazimu akamweka awe juu ya wafanyakazi wote, akawa juu ya ufalme wake.
Ndipo hawa wakaingiwa na wivu, kwa sababu Danieli alikuwa Myahudi, nchi ile haikuwa yao, lakini akawa amepata kibali, akawekwa juu ya ufalme wote. Kwa hivyo saa zingine alikuwa anamshauri hata yule rais. Sasa hawa wakaanza kuingiwa na wivu, wakatafuta sababu ya kumshtaki, lakini wakakosa. Hawakupata sababu ya kumshtaki iliyokuwa ina uhusiano na serikali yao. Lakini wakaona, wakashauriana, huyu mtu kuna neno ambalo analipenda, anapenda kumwabudu Mungu wake, anapenda habari za ibada kumhusu Mungu wake, anapenda kuomba. Kwa hivyo kila siku huyu mtu alikuwa anaomba, anaomba asubuhi, anaomba mchana na anaomba jioni. Kwa hivyo akasema tukitafuta sababu kwa sababu ya sheria yake, sheria ya Mungu wake, tutampata. Kwa hivyo wakatafuta sababu na wakakusanyika, wakaandika, wakapitisha mswada, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme bila kujua akatia sahihi. Baada ya kutia sahihi, Daniel alipojua ndio akazidi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakutishika, ndio akaendelea kuomba. Wakamchungulia, wakasema huyu bwana anaendelea kuomba. Kwa hivyo wakapata sababu, wakamshtaki, wakampeleka mbele ya mfalme. Mfalme akawa hana sababu ya kukosa kumshtaki Danieli kwa sababu alikuwa ametia sahihi, na sheria ya Wamedi na Waajemi haibadiliki. Kwa hivyo Danieli hakutishika. Baada ya kutishiwa aache kumwabudu Mungu wake. Hivyo ndivyo ilivyo inavyokupasa Mkristo wa leo. Kuna mambo unaweza kukutana nayo kazini kwako, lazima utumie hekima. Ukitaka Mungu wako na yeye akuheshimishe, ukitaka Mungu wako na yeye akuinue, lazima ukubali kumuinua Mungu wako, lazima ukubali kumtukuza Mungu wako, lazima ukubali kumheshimisha Mungu wako mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Mungu akuinue, muinue Mungu wako mbele za watu. Ukitaka Mungu akutukuze, mtukuze Mungu wako mbele za watu. Ukitaka Mungu akuheshimishe mbele za watu, mheshimishe Mungu wako mbele za watu. Hivyo ndivyo inavyostahili kufanya uwe uliye Mkristo wa leo. Ndio maana nasema uwe na uhakika na kile ulichokibeba. Unajua mahali Yesu alipokutoa, amekutoa kwenye uzinzi, sawa sawa kabisa. Kuna watu watakufuata na maneno, imekuwaje? Wanakuelewa ni mzinzi, hawajui Yesu alikutana na wewe akabadilisha maisha yako lini. Kwa hivyo wako ambao watakufuatafuata na majaribu yao. Labda Yesu alikutoa kwenye ulevi. Yesu akikutoa kwenye ulevi, ujue kwamba amekutoa kwenye ulevi na unakaa ukiwa ndani ya Kristo. Sasa ukumbuke kuna watu waliokuwa wanakujua kama mlevi. Shetani atawatumia wao wao ili wakuvute kwenye ulevi. Lakini kwa sababu una uhakika na kile ulichokibeba, lazima uwaonyeshe ya kwamba yule uliyembeba ni mkuu kuliko yale mambo au zile takataka au ule uchafu wanaofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamwona Danieli, baada ya kuwa wamemsimamisha aache kuomba Mungu wa kweli, Danieli aliendelea na alipata shida, lakini hakuacha. Alisema ni heri nife, lakini kuacha kuabudu Mungu wangu siwezi. Biblia inasema ya kwamba wakamshtaki na wakapata sababu, kwa sababu hakuacha kuabudu Mungu. Kwa hivyo wakamchukua wakamtupa ndani ya tundu la simba. Lakini Mungu akatuma malaika. Hiyo ndio asili yake Mungu. Mungu hawezi kukusaidia mahali anajua kwamba unaweza ukajisaidia. Mungu anaingilia kesi yako mahali huwezi, baada ya kuwa umeendelea kumwamini mpaka dakika ya mwisho. Ukitaka Mungu akuagizie malaika, lazima ujaribu kuriski kwa ajili ya Bwana, kwamba inakuwa kama unatua gerezani sawa, lakini Yesu ni Bwana. Utaacha kumwabudu Mungu wako, lakini wewe unasema Yesu ni Bwana. Giza nene, lakini Yesu ni Bwana. Vita nzito, lakini Yesu ni Bwana. Wanakutia ndani ya shimo, lakini Yesu ni Bwana. Ndipo Bwana atakutumia malaika, atakuokoa na mikono ya adui zako, atakuokoa na makucha ya simba, atakuokoa na makucha ya dubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uwe na uhakika na kile ulichokibeba, uwe na uhakika na Yesu aliyekuokoa kwenye uzinzi, aliyekuokoa kwenye usherati, Aliyekuokoa kwenye ushirikina, aliyekutoa kwenye uganga na uchawi, aliyekutoa kwenye giza nene, lazima uwe na uhakika naye. Baada ya kuokoka, umepita kutoka mautini, umeingia uzimani, na njia za haki zina yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa walipomweka ndani ya tundu la simba, alishuka vizuri, akaketi na simba. Lakini mfalme huyu, Mfalme Dario, alikuwa na kama akaufunua kwa sababu ya Mungu wa Danieli. Jambo la kwanza, akakosa usingizi. Alikosa usingizi kwa sababu ya Danieli. Akatoka akamchungulia Danieli, akamuuliza Danieli, je, Mungu wako hajakutumia malaika akakuokoa? Danieli bado anasema, uishi milele mfalme, Bwana amenitumia malaika akawafunga makanwa ya simba wasinitafune. Bwana Yesu asifiwe. Bado nazungumza, ukitaka Bwana kutumia malaika lazima ujaribu kuriski. Kuna mahali utaonekana kama una riski kwa sababu ya Mungu wako, kwa sababu wa Yesu wako, ndipo Bwana atakutumia msaada. Amen. Ndipo Bwana atakutumia msaada. Acha nikwambie ukweli, tufani iko, tufani iko, mawimbi yapo, lakini ujapopita katika maji mengi, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ujapopita kwenye mito, mito haitakugharakisha. Ujapopita katikati ya mwali wa moto, moto hautakuunguza. Ujapopita katikati ya moto, moto hautakuteketeza. Manake Bwana wa majeshi yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Kushindana na wewe watashindana na wewe, kupigana na wewe watapigana na wewe, lakini Bwana yuko ili akuokoe na mikono ya adui zako, ili akuokoe na makucha ya dubu na simba, ili akuokoe na mikono ya yule Mfilisti asiyetahiriwa. Imani yako ikuponye, imani yako ikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Danieli akiwa ndani ya tundu la simba, simba wameketi, simba wameketi, wanajaribu lakini hawawezi hata kumtafuna Danieli. Manake makanwa, Bwana ametuma malaika akawagusa simba wakatulia. Kwa hivyo Danieli yuko katikati ya simba, lakini simba hawamgusi Danieli kwa sababu Bwana ametuma malaika. Bwana atatuma malaika wakati utaendelea kumwamini Bwana mpaka siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako utakapoendelea kuweka tumaini lako kwa Mungu, ndipo Bwana atatuma malaika. Wakati shida inatokea, endelea kumtumaini Bwana. Wakati matatizo yanatokea, endelea kumtumaini Bwana. Makwazo hayana budi kuja, lazima yatatokea, yatakupata. Lakini wakati makwazo yanatokea, endelea kumtumaini Bwana mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ule Danieli alipata msaada, na wale wote waliokuwa wamepanga mipango ya kumwangamiza Danieli wakageuziwa, Danieli akatolewa, wakaingizwa wao katika tundu la simba, walitafunwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwenye haki Danieli. Biblia inasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Usidanganyike na mtu yeyote. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Danieli, Mungu akamtumia malaika. Ni shujaa wa imani. Shadrach ni shujaa wa imani. Meshach ni shujaa wa imani. Abednego ni shujaa wa imani. Danieli pia ni shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo unavyostahili uwe wewe, mtu wa Mungu. Uwe na uhakika na Mungu wako. Usipokuwa na uhakika na Mungu wako, usipokuwa na uhakika na kile kitu ulichokibeba, basi utapotea. Dunia ina mambo mengi ya upotofu. Dunia ina vitu vingi vya kupoteza imani za watu na kulaza imani za watu. Lakini wewe unayenisikiliza, kuwa na uhakika na Mungu wako, kuwa na uhakika na huyo Kristo ambaye aligeuza maisha yako akayatoa gizani akakuleta kwenye nuru, akakutoa kwenye mauti akakuleta kwenye uzima. Uwe na uhakika na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 28, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1. Nataka nizungumze habari za Paulo. Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari ya haki haimuachi kuishi. Lakini yeye akamtukusa moto asipate madhara. Wao wakadhani kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kuna wakati Paulo na wenzake walivuka wakaingia kwenye kisiwa kimoja chaitwa Melita. Wenyeji wa kisiwa kile waliwakaribisha vizuri sana, lakini kuna ishara moja ambayo ilitokea pale. Kulikuwa na baridi nyingi sana, kwa hivyo wakatafuta kuni ili wawashe moto. Sasa katikati ule mzigo wa kuni walipokuwa wamewasha moto, kulitoka nyoka ili amdhihirishe Paulo kwamba ijapo ameokoka, lakini huyo mtu alikuwa muuaji. Hivyo ndio shetani alivyo. Nisikilize vizuri, shetani yuko namna hiyo, ya kwamba kwa mfano Yesu alikupata kwenye ulevi akakutoa, ama alikupata kwenye uzinzi akakutoa, au alikupata kwenye usherati akakutoa. Baada ya kuwa umeokoka, ukumbuke roho hii itakuandama vile vile, itakuandama ili kukujaribu. Kwa mfano, kama ulikuwa ni mzinzi, Yesu akakutoa kwenye uzinzi, roho ya uzinzi bado itakuandama ili kujaribu. Lakini kama umesimama vizuri kama Paulo, hata ijapo itataka ikujaribu ili kuanike mbele za watu kwamba ulikuwa mzinzi, haitafanikiwa kwa sababu ya yule Kristo uliyembeba ndani yako na kwa sababu ya uaminifu wako kwako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanashangaa, mbona mimi nimeokoka, lakini mbona kuna roho fulani bado inaniandama? Inakuandama kwa sababu inataka kujaribu. Waza Paulo. Paulo ni kweli alikuwa muuaji wakati Kristo hajakutana naye. Alikuwa analiudhi kanisa. Hata wakati akikutana na Kristo alikuwa anaenda Dameski kwa sababu alikuwa amepewa barua ya kuangamiza Wakristo, wafuasi wa Kristo. Lakini njiani akakutana na neno la Mungu, akakutana na Kristo, akamzuia na akaanza kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo wakati ule amevuka ameenda kisiwa cha Melita, nchi nyingine kule, kukatokea jambo linalotaka kumuonyesha kwamba huyu mtu hata kama ameokoka, lakini alikuwa ni muuaji. Ni kweli Wenyeji wa nchi, ni kweli kunatokea mambo ambayo yanataka kukuanika. Umeokoka kweli, labda ulikuwa mzinzi au ulikuwa mchafu namna fulani, uko kanisani, lakini kuna mambo yanakuandama, yanataka kuonyesha kwamba hata kama umeokoka, lakini wewe ulikuwa ni mtu wa namna hii. Usivunjike moyo, endelea kuamini kile ambacho umekibeba. Endelea kuamini yule Kristo aliyekutoa kwenye uzinzi. Achana na mambo ya uzinzi au usherati. Achana na hali ya ushirikina. Kuna watu ambao Yesu amewatoa kwenye ushirikina. Wanawaza Yesu akikutoa kwenye ushirikina hutakosa majaribu. Mitihani lazima itakuandama. Utafuatwa na mambo mpaka umuone kwamba kwani Yesu, mimi si nimeokoka, mimi niliona nikiokoka mambo yameisha. Ukiokoka ndio safari inaanza. Ndio maana Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiokoka sio kwamba vita yako imeisha, ndio inaanza. Ukiokoka ndio vita yako inaanza. Ndio maana unamuona Paulo, shetani anataka kumwanika na anataka kumuonyesha kwamba yeye hata kama ameokoka, lakini mtu huyu alikuwa ni muuaji. Kwa hivyo haki yake haimwachi kuishi, lakini mtu huyu alikuwa muuaji. Hivyo ndivyo shetani alivyo. Akikutoa kwenye ushirikina, utaanza kushangaa majaribu wakati anakupata. Kuna mambo yanakuzonga zonga, kuna vitu vinakuzonga zonga mpaka unafikiri ni heri uanze unaanza kuchakura chakura namba zako za simu, angalia kama ule mganga wako wa kienyeji yuko. Alafu kuna majirani, wewe mbona unapitia, mbona yule mtoto yuko namna hii? Acha nikupeleke mahali, acha nikupeleke kwa Abduli kule, acha nikupeleke kule kwa Mlinge. Hivyo ndivyo shetani alivyo. Sasa unasikia ushauri unatokana na watu ambao ni wa maajabu ajabu, nenda kule, nenda huku, nenda huku. Ukumbuke ni yeye. Lakini wakati utaupita huu mtihani, Bwana atakutumia malaika na atakuponya na atakuokoa huko. Aidha kujaribu na magonjwa. Mfano kutoka kwenye ugonjwa, labda ulipatikana mgonjwa ukaokoka, ukapona. Anaweza akakujaribu na hali hiyo hiyo. Ulipona, labda ulipona kansa au ulipona homa vile au maradhi ya namna fulani vile. Sasa ukumbuke ukitoka kule umeokoka, utapona kwa sababu Yesu anaponya. Lakini shetani atakuandama na jaribu la namna hiyo kwa pale mahali ulikotolewa. Naomba unisikie vizuri. Mahali Yesu anakukuta, anakuokoa kwa ile mikono. Ukumbuke baada ya kuokoka ni usimame. Usimame na uwe na uhakika na yule Kristo uliyempokea wakati huo. Shetani atakuandama kwa kweli, atataka kukudhihirisha kwamba ulikuwa wake, kama vile alivyomdhihirisha Paulo ya kwamba ameokoka, lakini anataka kumdhihirisha kwamba huyu mtu alikuwa ni muuaji, alikuwa wangu huyu. Lakini muonyeshe kwamba nilikuwa wako wakati huo, lakini saa hii sio wako, kwa ishara. Ndio maana Paulo akamwonyesha ishara. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji. Ni kweli alikuwa muuaji, lakini si sasa, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba alipate dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Nisikilize vizuri. Wewe ndugu ambaye umeokoka au dada umeokoka, kwa familia yenu unakutana na mambo, mawifya hawajaokoka, mavya hajaokoka, bavya hajaokoka, au bosi wako hajaokoka. Kuna maneno watakwambia, lakini lazima na wewe uonyeshe kwamba Mungu wako anaweza. Kama vile Paulo, mpaka wajue kwamba kweli hakika huyo Mungu ni mwabudu ni wa kuabudiwa. Huyo Mungu ni mwabudu ni wa kuabudu. Huyo Mungu ni mwabudu wewe ndiye anayestahili kuinuliwa. Kama vile Paulo walijua kabisa akimchukua nyoka akimweka kwenye moto atavimba.
Lakini wakashangaa, havimbi, hafi huyu nyoka tu, havimbi, bado tunaendelea kumzongazonga mkono, ametulia tu. Wakaanza kugeukiana wao waliokuwa wanamuongea vibaya Paulo. Kuna watu wanakuongea vibaya, umeokoka lakini wanakuangalia, wanakuona umeokoka lakini wewe bado una shida tu, umeokoka tu lakini bado unahangaika tu. Usijali maneno yao, endelea kumwamini Mungu. Siku moja Mungu atakutengenezea heshima, atakuponya, atakutoa pale mahali ambapo waliwaza huwezi kutoka, lakini mpaka uendelee kuamini huyo Yesu uliye naye. Mashtumu yako, lakini endelea kumwamini Yesu wako mpaka dakika ya mwisho. Kaa kama una riski kidogo, lakini kule kuriski kwako ndio Mungu atakutumia malaika. Ili Mungu akutumie malaika inakulazimu riski. Inakulazimu uriski. Ukae kama unapoteza uhai, lakini upotezi uhai. Unakaa kama unapoteza uhai ili upokee tena. Yesu anasema hivi kwamba anawaza kama watu anapoteza uhai wake, lakini hapotezi uhai wake, anaupeana ili kupokea tena. Nisikilize. Ili Mungu akutumie malaika, narudia tena, lazima ukae kama una riski. Lazima ukae kama una riski. Watu wanashangaa, huyu amemshikilia tu Yesu wake, amemshikilia Yesu wake tu. Kuna wakati Yesu atakutumia malaika, atakutoa shimoni, atakutoa kwenye giza nene ambalo umeshikiliwa, au kwenye magonjwa au kwenye nini. Bora tu uwe na uhakika na yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu wa familia wataanza kugeukana, acha nimfuate huyu Yesu. Na kwa matendo yako, imani yako iambatane na matendo yako. Si uwe na imani lakini matendo yako yako gizani. Imani yako iambatanishwe na matendo yako. Matendo yako yaoane na imani yako. Imani yako yaoane na matendo yako, matendo yako yaoane na imani yako. Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wengi watakutokea na ushauri wao kwamba tumeona wangapi? Tumeona wangapi sisi? Wameenda wakazunguka na wakarudi hapa hapa. Maneno yao usiyajali. Au jiandae nao, utakutana nao. Hata mama yako anaweza kwambia, wewe nilikwambia twende huku, ulikataa kwenda. Nilikwambia twende huku, ulikataa kwenda, angalia saa hii. Ukristo wako unakusaidia na nini? Au ujue kwamba atakufuata. Lakini wewe endelea tu pale pale, usigeuke. Usiende kushoto wala kulia. Pale pale, tulia hapo hapo. Yesu siku moja atakukumbuka hapo hapo. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo. Endelea tu na laini ile ile ulioishika. Hapo hapo tu. Usibanduke, usirudi nyuma, wala usikubali kuanguka. Simama kama vile Paulo alivyosimama. Simama vile vile kama Shadraka, Meshaki na Abednego walivyosimama. Simama vile vile kama Danieli alivyosimama. Kwa sababu kuna watu wanakutarajia, kuna watu wanapenda downfall ya maisha yako. Wanapenda kufurahia sana anguko lako. Anguko lako la kimaisha au kibiashara au kihuduma au kikazi, wanapenda sana. Au kwenye ndoa wanapenda sana uanguke kwenye kazi. Lakini Mungu ni mwaminifu, hutaanguka kwa jina la Yesu, hutaanguka. Hutaanguka kwa sababu una uhakika na kile ulichokibeba. Huanguki kwa sababu una uhakika na kile ulichokibeba. Wamekutarajia uanguke, lakini utapita katikati yao. Utapita katikati yao. Wanaokutarajia uanguke na umemwamini Yesu, hutaanguka. Wanaotarajia uanguke na uzimie, hutaanguka na kuzimia, bali utasimama na kusonga mbele, kwa sababu imani yako inamwangalia Yesu. Moyo wako umemwelekea Yesu. Imani yako imemwelekea Yesu. Hakuna siku moja Yesu atakuaibisha. Najua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya pamoja nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya pamoja nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaotarajia kwamba uanguke, huanguki kwa jina la Yesu, hutaanguka. Wanaokutarajia uanguke kwenye ndoa, huanguki.
Wanaokutarajia uanguke kwenye biashara huanguki. Wanaokutarajia uanguke kwenye wokovu huanguki. Wanaokutarajia uanguke kwenye mafundisho huanguki. Wanaokutarajia eti uanguke kwenye mapato yako huanguki kwa jina la Yesu. Wakati wanatarajia wewe uanguke, ndio wakati Mungu anakutia nguvu, unasimama na unasonga mbele, kwa sababu una uhakika na yule ambaye umembeba. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu atakutia nguvu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye neno lolote lile, Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu na azidi kukusimamisha, na imani yako ikuponye, imani yako ikufungue mahali popote pale ulipo. Bwana akukumbuke kama alivyokumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru ya moto. Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka mtumishi wake Nuhu, pia nawe akukumbuke. Kama alivyomkumbuka mtumishi wake Danieli, we pia nakuombea neema hiyo hiyo ikuangukie, akukumbuke. Najua dunia hii maadui ni wengi, lakini pia wanaokupenda ni wengi. Dunia hii haiwezi kukupenda ama kupendezwa na yale unayoyafanya. Na wakati unaanza jambo unaona kama kuna uadui mwingi hivi. Kama unaanza jambo unaona kama wengi wa kukuvunja moyo wapo, lakini usiwahi kuvunjika moyo. Sikiliza sana ushawishi wa moyo wako na uende mbele, na Mungu atakusaidia huko. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati unaanza, ukianza biashara mambo ni mengi, ukianza kazi mambo ni mengi, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kila mtu ana adui, hata uwe mzuri namna gani, kila mtu ana adui. Kuna mtu tu kuvaa kwako hapendezwi, kula kwako hapendezwi, kimo chako hapendezwi, lakini hao achana nao. Asiyekupenda achana na yeye, wewe endelea kusonga mbele, maanake kuna mema ambayo Mungu amekuandalia, na hayo mema ni ya kwako wewe. Kile alichokipanga Mungu atakupatia, wapende wasipende, kile Mungu amekuahidia atakupatia. Kwa hivyo endelea kusonga mbele na Mungu akutie nguvu. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa sababu ya neno. Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kwa sababu ya neno lako. Baba, nalibariki neno hili ambalo Bwana Yesu limetoka kwako kupitia mtumishi wako. Naomba neno hili Mfalme liyatende yale makusudi ambayo Baba limeshuka nalo kutoka mbinguni. Katika jina lako Yesu Kristo, wahudumie watu wako, wape neema, wape nguvu na kibali, na uwatendee yale ambayo Bwana ulikusudia kuyatenda juu ya uso wa nchi. Katika jina lako Yesu Kristo, Baba nimeomba na kuamini.